La pili ambalo tutalipambania sie kulifanya iliyokuwa si biashara haramu ni kuuza unga. Wapo watu tunawaelewa wauza unga na maisha yao yanakwenda, wala hawapati changamoto kama tunazozipata sie. La tatu ni kuiba. Kuiba ni mawili, kufanikiwa au kutokufanikiwa. Lakini wakati wa kutokufanikiwa, sisi tutakwenda wapeleka kwa Mungu, tuambie hivi, sisi hawa viongozi wetu ndo waliotuambia tufanye hivi ili yatutokezee haya, kwamba nini tunayoyafanya sie hawayataki. Kwa hiyo haya wanaoyataka wao ndo tunaoyafanya, hatuna zaidi.
Naam, habari za leo wapenzi watazamaji wetu wa Swahili Voice kutoka London. Hapa ripoti iliyotufikia hivi punde ni kwamba Bi Khadija na wenzake wote ambao kwamba walikuwa wameingizwa ndani jana au wameswekwa rumande kwa makosa ya kukaidi labda agizo la serikali ya mkoa ya kutofanya biashara katika maeneo yale ambayo kwamba yalikuwa serikali inakuwa haitaki watu waendelee kufanya biashara. Kwa hiyo jana asubuhi kama tulivyoripoti walikamatwa na kuswekwa rumande. Tumefanikiwa kumfikia Bi Khadija mara tu baada ya kutoka rumande leo hii na alikuwa na haya ya kutueleza.
Sababu ni katika harakati zetu za kimaisha kwa ajili ya biashara zetu, kama mnavyotuelewa, tuliopo hapa Mtemani, soko la samaki Wete Pemba. Isipokuwa ilikuja tu baraza la mji ikaangalia nje pale dukani ambapo walisema pasiwepo biashara, hapakuwa na biashara. Wakaniambia tupe leseni, nikaingia ndani nikawapa maelekezo ya leseni, wakaniambia nenda kaingia kwenye gari, na mimi nikamkabidhi mtu wangu pale vitu vangu, mali zangu, halafu nikaenda kuingia kwenye gari. Hatima yake tukapelekwa polisi. Polisi tukapelekwa na wenzangu tukiwa sita, wanaume wanne, wanawake wawili. Tukahifadhiwa saa 4 ile saa 3:30 tukakaa kaunta pale, tukahojiwa, tukapokonywa tulivyonavyo pale, tukaandikwa. Baada ya kumaliza mjadala huo, wanaume wakaenda kawekwa sehemu yao na sisi wanawake wawili tukawekwa sehemu yetu. Tena ikawa tupo ndani, tukaja tukisalimiwa na baadhi ya watu wanaotujua, baadhi ya mafandi wanakuja na kusalimia na kutupa pole, ila hatukuona kitu chochote kilichoendelea au kusomwa kama mfano mnakosa hili na hili na hili, au kati ya walokuja tuchukua kuja tukawaona, hatukuwaona. Tumefika usiku magharibi, tulifunga tukafutari, tukaendelea tukalala, ila tulipata mashirikiano kwa wale kitengo cha polisi, alhamdulillah hawajatukwaza, walikuwa wakika na sie kama si ambao ni dada zao, ni ndugu zao, kwa huruma kabisa. Na msaada alitupa, tukiwaita tupelekeni chooni, wanatupeleka. Haya, tukishtuka tuna hichi shida hii watupa. Ikafikia usiku tukalala. Asubuhi tukaitwa na mheshimiwa Ayubu, tukaenda kule kuna kiongozi wetu, tukaenda tukamsalimia kwenye chumba cha Ayubu. Baada ya kumsalimia akasema tuko pamoja na nyie, msione kama mko ndani lakini mkaone kama mmedharauliwa au mko peke yenu. Sisi tuko kwa ajili ya hili ili kupata haki zenu. Tukaambia sawa, twashukuru, asante sana. Afande Ayubu akatuambia turudi chumbani, tukarudi tukaendelea. Tukaitwa tena, tulipoitwa na Afande Ayubu akatuambia nimepewa taarifa zenu kwamba pana dhamana, naomba nimeambiwa niandike majina yenu. Akaandika majina yetu na tunapokaa na biashara tunazofanya. Tena tukaambiwa tunatoka, hatukuona chochote kilichoendelea kama labda cha kusomewa kesi tumefanya vipi au tumefanya vipi. Ila ni hivi, nimemwambia Afande Ayubu, sisi pana dhamana ya kutoka, si twajua tuweza kama mwaka nzima, lakini halafu twajua tutatolewa tu. Hilo twalijua, tutatumikia, ila twajua halafu tutatolewa, ila twatoka. Hili lengo tunalotokea huko nje nini? Akasema yeye si kazi yake ya kutupa ufumbuzi kwa hilo, isipokuwa tujitahidi, na sisi tumekubali tukatia saini, alhamdulillah tuko uraiani.
Naam, barabara kabisa wapenzi watazamaji wetu, hayo ni yale ambayo kwamba ameyazungumza na sisi hapa Bi Khadija mara tu baada ya kutolewa katika kushikiliwa na polisi ambako kwamba alikuwa anashikiliwa tangu jana. Na swala linabaki kwetu sisi, je, kwa muda gani wataendelea kuachiwa huru bila kurejeshwa tena polisi? Na je, tuseme kwamba kesi yao hii itakuwa imekwisha? Je, wataruhusiwa kuendelea kufanya biashara zao katika maeneo yao ambayo wanaamini kwamba yana wateja na tija, na badala ya kulazimishwa kwenda kufanya biashara katika maeneo ambayo kwamba wanadhani biashara zao hazitoweza kufanikiwa? Wacha tuone.